Dakika ya 12, msikilizaji, nimeita Feitoto, lakini ule ni mguu wa mwanaume Zawadi Mauya, mwite Idaya. Waarabu wanasema Idaya Zawadi, wewe mguu wa maana. Reflection imemgonga defender Aisha na shangaa shangaa ngoma kimiani, 0-1. Mwalimukashasha, mama ameanza, mama ameanza, walete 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 mwalimu.
Asante sana. Uwanja bado umeinama, nafikiri uwanja unaweza usiinuke haraka huu, alafu ikaleta zama, lakini yote yale mpira bado unachezwa. Baada ya kupigwa kona, tukajadili hapa, wakapiga short corner, ikaenda ikarudisha kama rebound, ikamkuta Deus Kaseke akainyanyua moja kwa moja kambani, lakini wakaureflect ule mpira, ikawa ni kama rebound, ikamkuta Mauya Zawadi. Muda mchache uliopita alikuwa amefunguka akapiga mpira juu sana, amepiga blockbuster moja, triple blockbuster ambayo kwa vipimo inaweza kaa ni kilomita labda 100 ikiwezekana, kilomita 101 hivi kwa saa, kwa namna jinsi mwendo kasi ulivyokuwa mkubwa, ilikuwa fresh, lakini bado Manula amelala ule mpira wa kukuta kima cha ndama hivi ambayo unaweza kumkuta kwenye gulio ama soko la mbuzi kule Manyoni, Singida. Kwako Jesse John.
Asante mwalimukashasha, kesho anafuatilia matangazo haya, hayuko mbali.
Bado kimiani.
Wana Boko, geuka Boko, Simba ameanza. Bernard Morrison sasa, Morrison mbabe wingi, hakuna Bernard Morrison. Morrison Bernard anapita Morrison, bado Simba huko anafika defender pale, wanakosa kwenye timu ya Yanga. Yanga wako mbele, Simba kwa nyuma. Shughuli hiyo, uwanja umelala, uwanja umelala. Simba anakwenda sasa, kwenda kwa Tadeo Lwanga, Tadeo gonga mpira nyuma sasa huku Serge Pascal Wawa, Wawa. Simba leo wana kazi nzito kwa kweli. Dakika 13 hata golini kwa Yanga hawajafika. Wewe kuna Chama, tembea Chama, Chama vyenga vingi yako yale yale, chenga kwa wala. Wameanza Simba, Tadeo Lwanga, tembea Tadeo Lwanga pembeni huku sasa, Shomari Kapombe, show me the way, ndio timu ya Yanga pale, mpira moja mrefu huku, gonga mpira kisha inakuwa ni kona ya kwanza.